Akaamua kumdedicate muda wake kufanya jambo kama hilo.
Ndio Simba.
Na nafikiri jana mimi nilikwambia, tulivyozungumza, nikakwambia nilivyoona mimi niligusa kweli,
Ndio Simba.
nikakwambia hadi yangu iko pale pale, nikakwambia cha kwanza nitakusaidia kuhakikisha dada Jackie kwanza nyimbo zake kuzisikiliza na kuzihakikisha kwamba kweli zinafanyika kuwa hiti,
Ndio. Sawa Simba, shukrani sana Simba.
kuzipa mwongozo kama kuna na nakumbuka jana nilikwambia unitumie pia, nilisikiliza, nimesikiza nyimbo ile aliyofanya Mama Samia nzuri kweli kweli, sikiliza nyimbo tofauti, naam, nimesikiliza na kusema na mimi miongoni mwa vile ambavyo nitasaidia, cha kwanza kuhakikisha namsaidia napata sasa nyimbo nyingine ambazo zitakuwa hivi, lakini kumpa msaada wa kushirikiana na baadhi ya wasanii kutoka Wasafi.
Hongera sana Simba.
Lakini ukiacha hivyo, nikasema mimi nitasaidia kumlipia video, nitamchangia video moja katika hiyo EP yake.
Ndio Simba.
Lakini ukiacha hivyo, kumpa promotion katika Wasafi Media, bwana, kumpa promotion kadri tuwezavyo na kadri Mwenyezi Mungu atakaona inafaa kwake kufanikiwa. So mimi nikupongeze sana, lakini pia nimpongeze yeye kwa namna ambayo angekuwa mtu mwingine pengine asingeona kutaka kufanya hivyo, lakini yeye anaonyesha kabisa na ana inspire watu na kuonyesha watu kwamba hapana, no matter what the situation comes, kuna fursa, unaweza kufanya hivi, unaweza kufanya hivi. Hilo ni moja ya vitu ambavyo vimenigusa sana, nikasema hapana, kama mwanadamu mimi nina kila sababu ya kuisha na nasaidia na lakini tena nirudie tena, kwa mimi nakupongeza sana sana. Hiyo mtu mwingine kama hakufahamu hajui wewe, anaweza akachukulia hivi vitu vingine, lakini unachokifanya kama hicho. Tofauti jana umenipigia, tumezungumza, akaniambia bwana, kuna hili, kuna hili, kuna hili.
Ndio Simba.
Ungeweza kuniambia labda mambo mengine, lakini umeamua kuniambia hilo. Mimi nikasema ndugu yangu, katika hilo nitakuunga mkono, na nimeona kwenye peji yako bwana, na ahadi yangu iko pale pale. Ibada yako tu mwenyewe kuangalia namna gani tunaweza kuwatekeleza hayo.
Asante sana Simba, waandishi wote na wadau mbalimbali wanakusikiliza hapa na dada Jacqueline. Jacqueline, msalimie Simba mwenyewe, maana ulikuwa ndo ndoto yako.
Habari kaka Simba.
Salamu, hali vipi?
Nzuri, nashukuru sana sana sana. Asante kwa msaada wako, asante kwa sapoti yako.
Mimi nakushukuru sana
Mungu akubariki, umeonyesha mfano mzuri, umeonyesha kitu cha pekee sana. Mimi nichukue nafasi hii kusema asante, na mwezi huu ni mwezi mtukufu, na kuombea Allah akuzidishie kila utakapotoa, kila utakapogusa na kila utakachofanya. Asante sana.
inshallah, lakini pia nakuombea Mwenyezi Mungu abariki safari yako ya muziki ifanikiwe zaidi. Najua mwanzo kunakuwa kuna vikwazo tofauti tofauti, lakini naamini kwa nia njema unaoifanya kujitafutia riziki, Mwenyezi Mungu naye atakuwekea wepesi ili izidi kufanikiwa kadri siku zinavyozidi kwenda, penye milango kufungika ifungue na ufanikiwe zaidi.
Ndio. Asante sana, naomba usinichoke, uendelee kunisapoti na mimi unipushe.
Usijali, usijali.
Simba, we kwa Mungu uitwi na mluzi, we unaitwa na watu. We kwa Mungu Simba uitwi kwa mluzi, kuna watu watakufuata watakwambia unaitwa peponi.
Mwenyekiti, nashukuru sana bana, nilikuwa na rekodi mpaka asubuhi, rekodi mpaka asubuhi nilikuwa kuna
Na pole pole, nimeona vijana wako wanakwambia kuna mzigo mpya unatoka.
mabantu tulikuwa na Jux jana tunarekodi sasa saa 1 yani hapa nakumbuka niwe ofisini.
Mimi nilijua umekula daku saa 10:30, nikajua huyu atakuwa kachoka huyu. Basi shukrani kaka yangu, tuko pamoja na baadaye tutaomba wakina Dida wamfanyie interview dada.
Asante, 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 nashukuru. Sawa sawa, limeisha.
Inshallah, inshallah, kila jambo heri shekhe.
Haya.